Tuko na Baddest 47 mnyama kabisa, na kumekuwa kuna stories nyingi sana ambazo zinaendelea by the way, au sio bwana eh? Baada ya ngoma ya Sensema ya kwake Rayvanny akiwa na Harmonize kutoka, na tuliona Baddest aliweka wazi kwamba hiyo ngoma ilikuwa ni ngoma yake ambayo alipaswa kumshirikisha Rayvanny, na tayari walikuwa wameshaingiza verse na nini na nini, kila kitu kilikuwa kimekamilika, lakini ghafla tu amekuja kushangaa kwamba ametolewa kwenye hiyo ngoma and humo ndani amewekwa Harmonize. Tumeelewa eh? Ehe, na producer wa hii ngoma ni S2kizzy. Sasa sisi tukasema sio kesi kwa sababu tumeona haya mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu yetu Due Santana akamsaka sana Baddest na akampata, na mwisho wa siku sisi tukataka tusikie kutoka kwa S2kizzy kwa sababu ndio producer wa hiyo ngoma, tusikie kutoka kwa S2kizzy imekuwaje hii ngoma amefanya Rayvanny pamoja na Harmonize wakati tayari ilikuwa imeshakamilika na tulimuona humu ndani yuko Baddest pamoja na Rayvanny. So kutolewa Baddest mpaka kuja Harmonize imekaa vipi hii? So mzee wetu Baddest akamvutia waya S2kizzy kutaka kufahamu nini ambacho kimetokea.
Askari ni Matango Poli hadi kitu gani?
Kwa maana
Si nyimbo mpya hiyo ndugu yangu au?
imeingia na kelele sasa, watu wanatafsiri kama
Si ndo kelele ndo hizo, ndo kelele ndo nyimbo mpya imetoka kaka. Wameweka vesi zao, kila mtu kaimba vesi yake, hamna mtu aliyomuibia mtu kwenye hiyo nyimbo.
Kwa
Baddest kaimba vesi yake hajaiba sehemu, Rayvanny kaimba vesi yake hajaiba sehemu, Harmonize kaimba vesi yake hajaiba sehemu.
hiyo tuzitaje, kuna moja remix na nyingine
Wameshare beat. Eh? Sio, hamna remix, hizo zote ni nyimbo za wasanii wa Tanzania wametoa.
Wewe ulikuwa unalijua ili litatokea.
Litatokea lipi la kwamba beat sijui nini?
Ukatumia huku, ukatumia huku.
Sasa hiyo ni communication ya wasanii, makubaliano yao. Kama wenyewe wakuelewana, wote wametoa, mimi naona sawa. Nyimbo zote zisikilizwe tu.
Wewe ulimkabidhi nani kwani ukisema communication?
Communication wakabidhi wasanii project hiyo, haya uaneni.
Yani wewe. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia umetoa ngoma kwa watu wawili sio kwa mtu mmoja.
Yaani kwa watu wawili kivipi?
Kwa maana ya Baddest na Rayvanny, atakayewahi ndo ya kwake ama ilikuwaje?
Si amna, sijatoa ngoma kwa watu wawili au kwa mtu mmoja. Walitakiwa wafanye pamoja. Sema communication yao wenyewe imetokea. Mimi sihusiki hapo mzee wangu.
Nani mmiliki? Yani nani alikuwa ni mmiliki wa kwanza ambaye ulimkabidhisha?
Niliwatumia wote, elewa point yangu basi. Niliwatumia wasanii wote. Jamani, nyimbo hiyo nahisi mkifanya mtaua. Lakini wasanii huwezi kumwambia wewe mshirikishe huyu, mshirikishe huyu. Kwa hiyo haina shida.
So kwa maelezo hayo bwana, inabidi sasa turudi tena kwa upande wa ndugu yetu Baddest tumsikie yeye anasemaje kuhusiana na maelezo ya producer S2kizzy. Kwako hauna noma yoyote, imekuwa sawa kwa hiki ambacho kimetokea?
Hana shida. Wewe ndo unataka kutengeneza shida sasa hapo.
Eti Baddest hauna shida?
Hana shida.
Ngoja Baddest akujibu hapa, tuko wote hapa. Baddest hamna shida, tuliachana na hili swala ama? Au shida iko pale pale? Baddest anasikitika.
Huyo mwanangu si anajua ngoma.
Inaonekana kama unamudu hivi.
Si mudu. Nani kakwambia na mudu? Mimi hamna mtu naye mudu, ila tunaheshimiana. Eti Widi, tuna shida kweli?
Basi sawa.
Si tuna shida Mwaisa?
Unaulizwa kuna shida kweli?
Eh? Anauliza kuna shida kweli? Kuna shida, ngoma imetoka, mimi sipo.
Sasa kama ngoma imetoka wewe haupo Widi, basi tuitoe na kwetu, tupige jingine au tutoe ya kwetu, haina shida mbona? Mimi nimeruhusu. Mimi najua tatizo liko wapi, ni kwamba wao walitakiwa kupe taarifa na ilielewa hilo tatizo kabisa. Ila sasa imetokea, unajua ndugu, naona mwanangu ndaongea naye, mshikaji wangu ndaongea naye, lakini mwisho wa siku haijawa hivyo ambavyo inatakiwa kuwa.
Mwanangu watu wamemwacha.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutalimaliza kifamilia, mimi nadhani
Yomi, soko limejaa.
tulimalize kifamilia.
Haya, mgombanishi.
Haya, poa.
Haya, angalia watu wasije wakauana tu.
Hawezi kuana hata siku moja, hiyo ni miziki tu.
Yeah.
Mjanja wewe bwana S2kizzy.
Haya, blessing.
Bwana mjomba, wewe unaitafsirije? Unamalizaje na unafungaje?
Ah, mjomba, wewe mwenyewe si unasikia hapa communication, communication au vipi?
Hiyo unakuwa unaelewa nini kinaendelea. Lakini kwa kuwa amesema litoke basi sawa, kama ameruhusu.
Mbombo ngafu mbombo jilipo piano na mwaisa Filipo. Sensema, sensema, oya malunde sensema, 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 changanya malunde ka Benzema. Sensema, sensema, oya malunde sensema, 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 changanya malunde ka Benzema.